Wapewe heshima zao.
Kabisa.
Why am I saying so? Like teachers wangekuita kwanza, sijui kama ushawahi kuwa involved kwa scandal ya kuandikiana barua ya mapenzi.
Mhm. Hata mimi nikiwa shule nilikuwanga tu dunia yangu.
Basi wewe hauja enjoy maisha wewe.
Hata nilikuwanga nasikia ati girlfriend boyfriend, shangaa hizo ni nini?
Kwani hizo hukufanya wewe?
Kwani hizo ni nini mnaongelelea?
Haukufanya ukiwa shule ya msingi?
Never. Nilikuwa nasikia tu story. Kwanza nilikuwa naona ni vibaya sana.
Mimi nishawahi kushuhudia bwana beste yangu hapo hivyo alikuwa amebobea sana kwa sekta hiyo ya kuandika barua hivyo.
Wewe si wewe. Ehe.
Sasa
Mm.
ikatokea sasa ndio hiyo barua imenaswa. Mwanangu, barua na mwalimu.
Menaswa. Mhm.
Sasa mwalimu primary, I tell you, badala usome sasa si wamefunzwa class 6 adolescence.
That is primary school. Hey, na watu walikuwa wamepotoka primary. We.
Anasema ukianza kujiona hivi jua,
Uko sawa.
ukianza kuona hivi usiogope, unajua ukianza kuona hivi sauti imeanza kubadilika jua uko sawa.
Hey. We. Ai.
Sasa ndio hiyo wakakuwa wanakupa tahadhari kabla ya hatari mapema, ili kwamba uweze kujua kwamba unakuwa wewe si mtoto tena.
Mm. Ya hatari. Mm.
So kulikuwa na hivyo visa vingi sana vya barua za kuandikiana, oh, girlfriend boyfriend nini nini pale, you understand?
I know that.
So ilikuwa inatokea kwamba mwalimu anakuja saa zingine, sasa si umepata barua moja, alafu anakuja anaanza kusema kama unajua uko kwa mahusiano na yoyote kwa hili darasa,
Mm. Ehe. Ehe.
naomba haki tu, hatutakufanyia chochote, lakini jiseme tu ndio tuwasamee wote, ndio next time tukipata barua tunajua.
Simama tu. Mm. Tuwapeleke guiding and counseling. Hayo mambo yaishe.
Guiding and counseling. Unajua, alafu mwalimu sasa unajua hautasimama mara moja hivyo.
Wewe na kichwa chako kibovu unasimama. Hmm. Mm.
Mwalimu tena anakuja na lugha yake nzuri, maneno matamu, anasema aki na kusihi na kuomba, kama una mahusiano ya girlfriend ama unapanga kuandika ya yoyote barua, simama useme huyu ni wangu, tujue, ndio tu wape guiding and counseling venye mtaendelea.
Mm. Mm. Mhm. Alafu watoto wa primary walivyo innocent, anasimama.
Ai, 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 ai. Unajua mwalimu tunawapea guiding and counseling venye mtaendelea vizuri ili future iwe sawa.
Hmm. Mm. Eh.
Wewe na akili yako ndogo unasimama, unasimamisha mwenzako, unamwambia Purity simama.
Unasimama. Unasimamisha mwenzako. Twende. Hey.
Kitumbua kimeingia mchanga, kidagaa kimeoza, maji yamemwagika, hayatazoleka mtu wangu.
Kimeanguka kwenye mchanga. Kimemwozea. Mm. Utajua ujui.
Lakini walimu wapewe sifa zao. Yaani kulikuwa na walimu specific, kesi kama hizo ni zao mtu wangu, kwamba ukimleta kwa mambo ya investigation, yani kama barua imeshikwa na ijanaswa na jina, wanakuja kuangalia handwriting.
Eh. Mm. Handwriting, wanafungua vitabu one by one.
Yani letter by letter. Yani mwalimu anasema eri leo tusisome, lakini
Hey. Tufanye tu hii kazi ya kuangalia ni nani huyu ambaye ameandikia mwenzake barua
hebu wewe kama ushawahi kuwa victim, kama ushawahi experience hilo jamani, ubebe tu mkono juu mahali ulipo tukuone.
na wala wako upatikani. Hmm.
By the way tunakuona. Sema tu I was once a person. Hata usituambie, wewe jisemee tu kwa roho, alafu tujue bas we are together in this.
Eh.
Because bwana Jesse, it was not that easy.
Mm. Mi kuna wengine nishaiona kwa parade kabisa wakafungishwa harusi kwa parade.
Wakati
Hey, sasa nilikuwa nashangaa, okay. Sasa mbona wamefanywa hivyo? Kumbe wameandikiana barua, barua ikapatikana ikajulikana ni huyu ambaye aliandikia huyu. Sasa mwalimu wa GNC akakuja pale akasema, nyinyi mnataka kuoana na mko shuleni. Sasa sisi tutawarahisishia mambo. Hakuna mambo na budget nini, tunawafanyisha harusi hapa hapa kwenye parade.
Hapa hapa.
Tunaimba kweli, tunapiga makofi. Unaona bell imering. So we are like, mbona tunaitwa parade? Kuna nini? Kumbe bwana tunaenda kufanyisha harusi ya watu wengine huko washenzi sana wa class 6.
Like mwalimu alikuwa tu serious, anachukua tu muda wake anafanyisha watoto harusi.
Hey! Anafanyisha harusi kabisa. Watu wanatembea kabisa wakicheza na sisi tukiimba tukiclap. Tukiclap. Sasa after hapo viboko zenye unaenda kupokea after kufungisha harusi.
Sasa kuna hiyo after mmeitwa hivyo wameambia ambia nini, mmeenda pale staff room.
Hey.
Sasa kuna yule tu mwalimu kierere anasema kwanza huyu fulani anaanguka sana Kiswahili.
Mm.
Hebu kwanza mwalimu ngoja kwanza kabla tuendelee.
Mm. Mm.
Unajua hii mambo hii kwanza hivi lazima tusikie walianza aje.
Walianza aje?
Haya, anzeni mwambie.
Kuna walimu walikuwa wanapenda umbea sana.
Mwambie sasa ulimwambia aje ndio akakubali.
Haya, ambianeni vile mlikutana.
Na asiposema unachapwa mpaka utaongea.
Unachapwa, alafu ukisema wewe ndio sasa topic of the day.
Hey. Ehe.
I tell you.
Sisi wengine walikuwa mpaka wanaandikiwa mabango. Mimi nimeolewa na fulani. Na inaekelewa nyuma ya nguo hivi. Utatembea the whole day na hiyo kitu. Hadi ukienda lunch usitoe.
Kama ile ya disc.
Kuna wanafunzi wamewekwa kukumonitor.
Kama ile.
Ukitoa wanaenda kukuripoti.
Hey.
Kama ile ya disc. So unatembea nayo imeandikwa huku nyuma that you are married to so and so of class so and so.
Lo. Yeah. Na vile unajua kitambo ilikuwa ni aibu.
Aibu kubwa wewe unasema.
Wewe jamani, itafanya hata kuna wengine wali drop out kwa sababu ya kudhalilishwa na walimu. Kuna wengine wali drop out juu ya kuchapwa kiboko. Hadi wa leo ukiwaambia story na shule watakwambia we, mimi nilitoroka kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
And you know for us ungetoroka because of that, mwalimu angekuja nyumbani. Anachukua pikipiki kabisa, anatafuta kwenu mpaka apate kwenu ni wapi.
Nikuulize.
Atakuja kukung'oa huko kurudisha shule.
Kwani enzi zenu kulikuwa na pikipiki?
Sisi walimu wetu walikuwa wameomoka. Wetu wako hohehahe.
Yetu ilikuwa ya baiskeli. Hii yenu hii. Oh, wewe ni wajuzi. Wewe ni wajuzi.
Hatuwajui.